Kwanza lazima niwashukuru sana na kuwapongeza management ya Simba. Hii ni kauli ambayo mimi nitaendelea kuisema. Kama kuna mtu ana maudhi na anaudhika na hii kauli, aendelee kuudhika, lakini mimi Kisugu kama nasema. Moja, kwa namna ambavyo mikakati mikubwa na mipango iliyowekwa mwakani kuhakikisha kwamba tunarudisha mataji yote katika viunga vya Msimbazi. Na ili ukitaka kuonyesha malengo yako yatimia, maana yake cha kwanza ni kulinda kile ambacho ulichokuwa nacho. Nilizungumza, kuna baadhi ya watu wakanikebehi, kuna wengine wakanikejeli, lakini wajue namna ambavyo mimi wanavyonisikia ndio influencer pekee mkubwa kuliko ma-influencer wengine kuanza mchaka mchaka wa kuongea kwenye vyombo vya habari.
Influencer.
Yes.
Doto Magari.
Kwa hiyo mimi nazungumza swala la michezo nitakapokwenda kuzungumza kwamba sibahatishi, nazungumza kile ambacho ninachokijua. Na ndio maana nilisema wale wachezaji wote muhimu wa Simba Sports, malengo ya viongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli, hakuna mchezaji Simba atakayeweza kuondoka kwa sababu tuna malengo naye. Leo hii mmeshuhudia Libasse Gueye, moja katika mawinga bora hivi sasa katika bara la Afrika, amerejea Msimbazi na anaendelea kuwepo. Na amejua baadhi ya watu ambao sisi wapinzani wetu wengi wao hawajasoma Kiingereza kwa maana hawajui. Libasse akaamua kuzungumza kwa Kiswahili ili wapate kuelewa nini anachokizungumza.
Nipo sana.
Nipo sana. Hii inaonyesha dalili njema. Lakini jana wakati picha zile zinafanya pap na kwenda kumuona Libasse Gueye, moyo wangu kwanza ulistuka, nikajua ndio yeye au sie, kwa sababu nimeona na mabadiliko makubwa kwa namna ambavyo zile jezi za kufanyia mazoezi zilivyompendeza. Simba ni klabu kubwa. Kila nyanja Simba anaonyesha ukubwa wake. Fanyeni research kwenye ligi ya NBC, timu nyingi hivi sasa tayari zimeshaanza maandalizi, kwa maana wako pre-season kuelekea ligi ya nini ya mwakani. Ligi gani nani, timu gani? Timu gani waandishi, semeni, msiogope, hampati dhambi wala hakuna mtu wa kuwahukumu. Wana jezi za mazoezi zilizokuwa bora kuzidi jezi za Simba. Timu gani?
Wapinzani wako umeona jezi zao walizotambulisha nyota
Hapa lazima tuseme ile kauli ya Jayrutty ya Pepewe tuendelee kuizungumza. Anaonyesha ubora wake, anaonyesha ukubwa wake, na anajua niko katika timu kubwa, lazima niatendee makubwa kwenye timu kubwa.
Za wapinzani wako umeziona Mikoi?
Tofautisha jezi na malapulapu bwana, tusiachoacha. Mimi nazungumzia jezi Salome.
Kwa yale ni
Nazungumzia jezi zenye ubora ambazo zinazokwenda kumbadilisha mchezaji muonekano kwa ubora wake. Nazungumzia jezi za mazoezi ambazo zinakwenda kumvutia mchezaji, zinampa morali ya kupambana na kufanya nini? Mazoezi. Guys, hongera sana Jayrutty kwa kazi kubwa na kazi nzuri ulifanya. Mungu aendelee kukupa maisha marefu yenye amani na upendo ndani yake, lakini pia aendelee kukupa nguvu utafakari na kuweza kufikiria namna ambavyo kila mwaka Simba wanahitaji kupata kitu kizuri kutoka kwako. Leo hii tumeona sajili hizi.
Nyota watatu wa kimataifa.
Kuna msemo unasema mchezaji wa mpira hahitaji muda, anahitaji umpe mpira. Madhara hawezi kuelewa hii kauli.
Mchezaji wa mpira
Lakini mdogo wangu Jafet anaelewa. Mchezaji wa mpira hahitaji muda. Mchezaji wa mpira anahitaji kumpa mpira. Ukishampa mpira kontra ya kwanza akiweka chini tu. Sema mwamba yule.
Unajua vitu vimo.
Leo nitawapa siri waandishi na nitawaambia kuna saluni Saudi Arabia imefungwa, kinyozi wake kuna watu wamemchukua na imetangazwa tenda, kama kuna kinyozi mwingine yoyote apeleke oda yake aende akasajiliwe. Ipo timu wamemtangaza mchezaji, siri imefichuka, kumbe yule kinyozi Saudi Arabia. Saluni aliyokuwa anaifanyia kazi imefungwa, wenyewe wanalalamika na tenda imetangazwa.
Kinyozi wao
Kama kuna Mtanzania yoyote mwenye taaluma ya kunyoa kama yule jamaa, basi apeleke maombi kuna namna ambavyo anakwenda kushikia ile nafasi.
Mikoi.
Ni
Vile
Bwana Kalesto umemwona?
Kalesto Mahalwa. Mikoi Kisugu. Chuma.
Ibrahim Doumbia. Pasi mbili dakika 10 Ya kwanza imekula nguzo, ya pili wachezaji wakataka kwenda kuuana. Mwanambe mwanangu, hii sio ligi bado, acha. Mwaka huu kuna watu maji wataitamma.
Kuna watu maji kwa kukosa vile goli Mikoi kwa Ibrahim Doumbia.
Ngoma imekula chuma ile. Ya kwanza kaangalia goalkeeper kaenda chini akaona uke kashatandika reli, mimi nifanyeje? Hesabu zake mwanaume akasema mimi napigia pale juu.
Wanasema Jobe mpya amerejea.
Wacha waendelee kusema.
Kwa hiyo ile tu ikawachanganya, imewachanganya. Ya kugongesha besela tu.
Moa pepewe. Moa pepewe. Moa pepewe. Kauli ya rafiki yangu siku moja aliwahi kuimba. Jukumu lilokuwepo kwetu wana Simba, tusimame kwenye dua, tusimame kwenye sala, tuendelee kuombea wachezaji wetu, Mungu awajalie afya njema, lakini lazima nikiri kwamba tumepata wachezaji wenye quality ambao wana hadhi ya kuichezea Simba.
Kwa ule mchezo mmoja Mikoi imetosha kwa kuthibitishia hilo.
Salome, nimesema muda sio mrefu. Kwani wewe usikii? Nimesema mchezaji mzuri hahitaji muda, mchezaji mzuri anahitaji umpe nini?
Nasikia.
Mpira. Wewe nenda kaangalie juzi golini anacheza mdogo wangu Aberi. Fubaki anacheza Duchu. Fubaki anacheza Nateiri. Angalia mwalimu Master alivyofanya kitu cha ajabu. Ndugu yangu Mligo baada ya Fubeki kushoto kaambia zima kati hapo. Sentafu katembea mtu mmoja anaitwa Masinde. Chini kabisa, kiungo mkabaji mwenye sura ya kibinadamu lakini mwenye roho ya Simba. Natairi.
Chilambo.
No.
Nani?
Kijana kutoka Mwanza yule.
Kevin Sema Natairi, mimi najua Chilambo.
Kevin Nation. Kevin Nation. Angalia namna ambavyo hii timu inavyokupangia. Alete fikra za kawaida. Mwalimu Steven Barker ndo akae nao mwezi mmoja miezi miwili, awatengeneze vizuri pre-season, alafu waje kwenye ligi ya NBC. Kuna watu watakimbia mchana, lakini kanuni hairuhusu, tutapewa point 3 na kuna timu nyingi zitafutwa kwenye ligi nchi hii mwaka.
Mikoi.
Timu zitafutwa yani.
Saba akachukua bwana mdogo Abubakar kutoka Tanga pale. Alafu nani akatembea mtaalamu mmoja anaitwa Kopa. Hii inaonyesha namna ambavyo quality ya wachezaji wa Simba na usajili wa mwaka huu ulioenda kufanyaje? Uliokwenda kufanyika. Innocent Liemba akachukua ngapi? 10.
Watu wamemnyoshia vidole Mikoi Ino Loemba.
Kuna watu na kuna binadamu. Kama watu wameonyesha vidole mimi hainiumi. Ingeniumiza sana laiti binadamu ndio wangeonyesha vidole.
Performance yake vipi? Unaiona?
Good performance.
Wengi wanaona bado.
Good performance. Kuna macho ya kuona na kuna macho ya kutafakari ya kisayansi na teknolojia kwenye football.
Yako yapi?
Science ya football.
Na ameona nini?
Kila mchezaji ukimwona yuko Simba, jopo la usajili wa klabu ya Simba, technical bench la klabu ya Simba, ukiona mchezaji bado yupo ndani ya Simba, maana yake wamekubaliana na uwezo mkubwa wa nani? Nao wachezaji.
Sugu, umeangalia mazoezi ya Vic Town kweli?
Sina muda huo mimi.
Maana huku mna Ibrahim Doumbia, kule mna Ibrahim Toure.
Kuna vinyozi na wachezaji mpira ni vitu tofauti. Leo mmekuja kwangu tuzungumzie, ngoja. Ngoja tukubaliane. Ngoja basi. Tumekuja hapa tuzungumze mchezaji wa mpira au tumekuja hapa kuzungumza fundi wa kunyoa?
Tunazungumza wachezaji Mikoi Ambao wamesajiliwa kama wachezaji.
Wachezaji.
Jana wakati napita kwenye peji za mitandao ya kijamii, nendeni mkasome. Nilipita kwa mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Patrick Pili.
Ameandika nini?
Anasema nitampigia simu yule bwana ajue ligi ya Tanzania ikoje. Kumbe kuna mchezaji katoka Zambia kule kazunguka tu, kapata kazi ya kunyoa karudi huko kwenye riski.
Yule nani?
Wamesajili MVP Mikoi.
Kuna MVP pale.
MVP
Tofauti kubwa kati ya MVP anayopatikana kwenye football na kuna nini? VIP. Yawezekana huyu mnamzungumzia ni VIP wa ndege, sio MVP wa football.
MVP Mikoi.
Leo nendeni mkazungumzie ligi ya Saudi Arabia, mnaijua uwezo wake. Moja katika ligi bora hivi sasa zinazungumzwa, ligi maarufu Saudi Arabia, ndivyo sivyo? Yawezekana vipi tulete mawazo ya kibinadamu, mfungaji bora kwenye ligi ya pili Saudi Arabia arudi huku at Rivers?
Si ofa Mikoi.
Hata wewe Salomo unapigwa changa la macho.
Ofa hiyo mkuu.
Hiyo ndio mlituambia nyinyi waandishi na baadhi yenu wachambuzi. Kama kuna mchezaji anakataa dollars milioni 5.5 anakuja kuchukua dola 1 million point 2.
Mchezaji yupi?
Yu.
Nani huyo?
Yuko mtu mmoja naye alizungumza kwenye mitandao. Mimi wakati napita pale nilikuwa namuona hapo maeneo ya kaburi moja. Ana hapa Mwenyezi Mungu lazima Bizimana atakuja. Labda Bizimana kutoka kwa kina Kisugu Mbagala Kimbangu.
Unamzungumzia nani? Bigi nini?
Bizimana si Bizimana anajua wenyewe. Majina mengi. Huwa kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Kuna baadhi ya viongozi waache siasa kwenye football. Mpira ni mchezo wa hisia. Mpira ni mchezo unauma. Msije mkatengeneza matumaini makubwa kwa mashabiki wenu, wanakaa kwenye vyombo vya habari wanazungumza maneno, mwisho wa siku akipita mtaani anaonekana yule sio yule, gandaeka yule. Peter Shalulile unamjua vizuri?
Si mlimtaka Simba?
Yeah, najua. Si mlitaka Simba afu mkapigwa chenga macho.
Na upande wa pili wakamtaka pia. Na wamesema bado hawajamaliza, bado vyuma viwili.
Kuna chuma kimoja kinatokea Chamazi kinakuja akina mkataba ndo anaongea nacho. Unaona habari hiyo?
Kinatokea wapi? Chamazi.
Chamazi wamemwacha wamempiga chini ndo anazungumza naye.
Hizo thank you ulivyoziona Chamazi kule kuna chuma kinatua.
Si anakuja mchezaji Azamu amwambia wewe nenda, umemwokotea njiani hapo. Kabla hajavuka nani clock tower wakamdaka juu kwa juu.
Lakini wamesema kwamba kati ya vyuma vile vitatu vinavyotajwa kutua kwao kimoja pale kipo.
Wamesema wache waseme na waendelee kufanyaje? Kusema. Na warejee tena kuambiwa kuna surprise mwisho wa siku anaitwa mshabiki wa Simba amevaa jezi ya Betway. Hizo ndio surprise zao. Kusema kupo na wataendelea sana kusema, lakini sisi tutaendelea kutenda.
Mikoyo umegusia hiyo surprise vipi, unasemaje?
Ipi?
Hiyo ya mchezaji wa shabiki wa Simba kuonekana kwenye tukio lao.
Ni kuwapongeza. Moja katika mambo ambayo mwaka huu wamefanya mambo makubwa na mambo mazuri kuwaita mashabiki wa Simba katika shughuli zao. Ni jambo zuri na ni jambo
Zungumza mengi ya kimichezo, kubwa zaidi nyota wapya wa kimataifa watatu ambao wamesajiliwa na mnyama Simba, lakini kubwa zaidi huko Rwanda wawili tayari walicheza na kuonyesha nini hasa wako nacho. Tuko na Mikoi Kisugu kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa kingine ni kuhusiana na mchezaji ambaye ilianza kusemekana kwamba anaondoka Simba, Libasse Gueye, lakini punde si punde akaonekana na kazungumza Kiswahili kwamba bado yuko sana. Mikoi, kwema?
Kwema na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine nimeamka nikiwa na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi kita jina la Mikoi ongezeni na jina la tajiri.
Tajiri nani?
Kwa sababu haya mawani niliyevaa
Miwani.
Upete hawezi kuyanunua, hawezi.
No.
Sema miwani.
Sema miwani macho.
Kwa hiyo kuona namna ambavyo nayatumia mtu kama mimi. Juzi wakati nakwenda sehemu ambapo nilipochukua, historia imeandika kwamba mimi ni mtu wa sita kuweza kumiliki miwani namna hii. Kwa hiyo unapotaja Kisugu namalizia na tajiri.
Kwa wewe ndo tajiri.
Ya shilingi ngapi kwani?
Tajiri?
Yes.
Mioni ya shingapi?
Hela nyingi.
Shingapi?
Hela nyingi. Dola 2500. Sasa miwani hii Upete hawezi kumiliki.
Interview inakuwa ngumu.
Ulilialia kile kipindi Upete kavunja miwani yako. Kumbe ulikuwa unatega sehemu ni.
Yeye alijua kwamba amenikomoa, lakini hakujua kwa mimi ni mtu wa watu. Na ndio maana nilikaa kimya muda mrefu kuto kumjibu. Nilikuwa napambana, naona ambavyo nawezaje vipi kujikimu. Mwisho wa siku nimefanikiwa dola 2500, alhamdulillah. Nimependeza sikupendeza? Salome labda.